Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ni siku nyingine tena ya Jumatano ambapo tunakutana katika kipindi cha Kifungua Kinywa na kipengele cha Pata Ufahamu. Cha msingi ni wewe tu kuwa sambamba pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu, ambapo siku hii ya leo tunaendelea na somo la jana kuhusu chanzo cha kuharibika kwa misingi ya mwenye haki ni nini? Chanzo cha kuharibika kwa misingi ya mwenye haki ni nini? Leo tunaendelea, kwa hiyo kuwa tu sambamba pamoja nasi, lakini kukumbushe kanisa la Christian Gospel Revival Assembly siku ya leo ya Jumatano ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Kwa hiyo popote pale ulipo, tafadhali fika kwenye zoni. Lakini kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 7 kutakuwa na kongamano kubwa la kitaifa ambalo litaambatana na kongamano la akina mama wa kanisa la CGRA. Watu wote mnakaribishwa, lakini kutakuwa pia na fursa za kuweza kujifunza shughuli mbalimbali, yaani kazi za mikono, na watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali watakuwepo, kutoka nchini Kenya, kutoka Dar es Salaam, kutoka Pwani na sehemu nyingine pia za hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa, ni katika kanisa la CGRA ambalo lipo hapa katika manispaa ya Kahama, ni Shunu hapa hapa Kahama. Kwa hiyo jiandae mapema, na unaposikia tangazo hili basi ni vizuri ukamwalika pia ndugu jamaa pamoja na rafiki yako. Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki na hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom, mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Basi twende tukamshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Tazama mbingu zimejaa utukufu wako, na jina la Mtakatifu Yesu limeinuliwa juu ya mataifa yote, na dunia yote inakiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu aliyekuja akavaa mwili ili kuukomboa ulimwengu wote uliokuwa umeuzwa, umeibiwa, umeonelewa na kukandamizwa chini ya utawala wa Ibilisi. Na leo tunateka mateka na kumnyang'anya Ibilisi mateka yote na kuchukua wana wa urithi na wana wa ufalme na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu kupitia neno la Mungu lililo hai. Neno la Mungu ni uzima kila itwapo leo. Kunapokucha, mshukuru Mungu kwa sababu amekupa riziki, na neno utakalolisikia litakufanya upate kuishi na uweze kutambua kusudi la Mungu alilokuitia na uweze kutekeleza na kutimiliza majukumu na wajibu wako ambao Mungu alikuweka hapa duniani uweze kuutimiliza. Mungu akubariki asubuhi ya leo, kwa kuwa tumepata neema ya kuendelea na somo linalofuata linalohusu misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na tumeweza kuona chanzo cha kuharibika kwa misingi ya mwenye haki, na tukajifunza nini maana ya mwenye haki, na tukaona jinsi gani ambavyo tunaweza tukapotea au tukapoteza vile ambavyo Mungu ametukirimia kwa sababu ya misingi kuharibika. Na leo tunaweza tukaenda kwenye hatua nyingine ya somo letu au fundisho letu, na jana tumeweza kuishia kwenye kipengele kinachosema maisha yaliyopindishwa na adui kupitia misingi iliyoharibika. Na nitazungumzia kidogo hapo nimalizie kwamba adui anawezaje kupindisha au kuchepusha maisha yako baada ya misingi kuharibika. Na nitazungumzia kidogo kwa habari ya nyayo, alafu baadaye tutaendelea ili tuweze kujua nini ambacho Roho Mtakatifu amekiandaa. Leo tunapoanza tuone kwa habari ya nyayo.
ambazo zinakanyaga katika ardhi. Kila mwanadamu anazo nyayo au anao unyayo, na mara nyingi nyayo ambazo ziko chini ya miguu, kama nilivyokuwa nafundisha kwamba miguu ni msingi wa mtu anaosimamia, na hasa hasa chanzo cha msingi huo ni nyayo zako ambazo zinaweza zikatumika vibaya na ufalme mwingine wa adui ukatumia vibaya kwa maslahi yake ili kuweza kuleta au kusababisha uharibifu wa misingi yako ya maisha. Tukisoma habari ya nyayo kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 56 mstari wa 5 hadi wa 6, Daudi anasema, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya. Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Kwa hiyo hapa tunaona mwandishi wa Zaburi hii anazungumzia juu ya watu ambao wanaweza kupotosha maneno aliyokuwa akiyanena au akiyatamka mbele za Mungu, pengine sifa alizokuwa akizitoa, maisha yake kama mfalme na amri na mamlaka alizokuwa nazo, waliweza kuzipotoa au kuzipotosha. Na mawazo yao yote yalikuwa juu ya Daudi kumtakia mabaya. Na kwa nini Daudi alikutana na uadui au alikutana na maadui ambao waliweza kupotosha maneno yake na pia waliweza kumwazia maneno mabaya na kumtakia mambo mabaya yaweze kumpata? Na waliweza kufanya vikao, wakakutanika mahali pasiri, wakajificha, wakaziangalia nyayo zake. Kila mahali alipokuwa akipita, kila mahali alipokuwa akikanyaga, wao waliziaua au walizifuatilia. Kwa kuwa walimuotea nafsi yake, maana yake walitaka afe, kwa sababu misingi yake ilikuwa imebomolewa. Ndio maana aliweza kuwa na maadui wengi ambao walijificha, ambao waliweza kutamka, walinena maneno mabaya, walimtakia mambo mabaya kwa sababu ya misingi iliyoharibika. Ukiona unakutana na changamoto nyingi za maadui kwenye maisha yako, ni lazima uanze kuangalia viwango vyako vya kiroho ambavyo ni msingi wa maisha yako. Na tunapozungumzia habari ya nyayo, maana yake nyayo ni jambo la kimwili, lakini kiroho lina tafsiri kubwa sana na lina matumizi makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho wa giza huweza kufuatilia nyendo, hatua, maisha ya mtu kulingana na mahali anapokanyaga. Na ndio maana utakuta wachawi wengi wanawaambia wakina mama waue nyayo mahali ambako waume zao wamekanyaga, watoe mchanga waweze kupeleka ili waweze kuroga au kuharibu nyendo na maisha ya mtu, na hatua za mtu zinaweza kupotoshwa. Kwa hivyo wachawi huweza kutumia nyayo za mtu kuweza kumloga na huweza kumharibia maisha yake. Wanapoaua nyayo zako mahali ulipokanyaga, maana yake wanaharibu kabisa msingi wa kusimamia katika maisha yako. Mipango yao yote wanayoipanga ni kukutakia mambo mabaya ili uweze kuharibikiwa. Maana wakisha bomoa msingi wako, wakisha haribu msingi wako, wakisha vunja msingi wako, maana yake mipango yako yote unayoipanga inaharibiwa na wachawi kupitia nyayo za miguu yako unazokanyagia. Utaona mambo yako yanaharibika asubuhi, mchana na jioni, na unaanza kujiuliza, mbona leo sipati fedha? Mbona mimi biashara yangu inakufa? Kwa sababu ya nyayo ambayo ni misingi yako ya kusimamia.
Kwa hivyo wanapoaua au wanapoteka miguu yako au nyayo zako na kufuatilia nyendo zako, maana yake wataharibu kila kitu ambacho unakwenda kukipata. Kwa nini kuna mahusiano kati ya msingi, ardhi na nyayo za mtu? Maana yake msingi ndio unaobeba nyayo za miguu ya mtu, na zile nyayo ndio msingi wa miguu ya mtu. Kwa hivyo misingi yako inapoauliwa au inapobomolewa au inapoharibiwa, basi mambo yako huweza kuharibika na mipango unayoipanga haiwezi kutimia. Kwa mtu aliyeokoka ni muhimu sana kuombea nyayo za miguu yako ili kila ukanyagapo uachilie moto wa Mungu. Maanake Mungu ametupa miguu ili kila mahali ambako nyayo zetu zitakapokanyaga, Mungu ameturithisha au ametukabidhi au ametupa ili tuweze kutiisha na kutawala. Kwa hivyo kinachotiisha ile ardhi, na nilifundisha ile Jumapili juu ya ardhi na matokeo ya maisha yako. Kama ardhi ndio msingi wako, basi kuna vitu ambavyo vina mawasiliano kati ya nyayo za mtu na maisha yake kupitia kwenye ardhi ambayo inaweza ikasemeshwa. Ardhi inaweza ikaandika taarifa za maisha yako. Ardhi inaweza ikawa inatoa taarifa ya mambo ambayo unayafanya. Manake unaona kwenye vitabu vya Agano la Kale vinazungumzia juu ya ardhi, inaandika, inatunza kumbukumbu, inaongeleshwa, inatamkiwa, inanenewa kwa ajili ya mtu au nyayo zake. Ndio maana utakuta kwenye njia panda ndiko kulikuwa na vitu vingi vibaya. Ajali nyingi zinatokea kwenye njia panda. Wachawi wengi wanalogea njia panda. Watu wengi wanaambiwa na waganga waende wakaogee njia panda. Na mara nyingi miguu ya watu huauliwa au huweza kunyakuliwa kwenye njia panda, mahali palipo na makutano. Na hata ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli, kuna mtu mmoja alikuwa akikaa kule Ashuru akipanga mipango jinsi ambavyo atakavyoweza kuivamia Israeli na kuiteka, lakini alisimama njia panda na kuanza kupiga bao, kupiga ramli na kuweza kuongelesha njia panda mahali atakapoweza kukutania wale maadui zake. Kwa hivyo ni muhimu sana katika masuala ya kuhusu misingi, ni lazima uombee nyayo za miguu yako. Unapotoka mwambie Mungu ayanyooshe mapito yako. Sio unaondoka tu nyumbani bila kumwambia Mungu juu ya miguu yako kwamba Mungu, ninapotoka ninataka miguu yangu isipotoshwe, njia zangu zisipotoshwe, hatua zangu zisipotoshwe, wala miguu yangu au nyayo zangu zisiauliwe na wachawi. Maana wachawi kazi yake ni kuloga ili wakuharibie misingi ya maisha yako. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari wa 27 tunamuona Ayubu pia anasema, waitia miguu yangu katika mikatale au mkatale. Kwa nini wanaitia miguu yake katika mikatale? Ili asiweze kutembea. Wanapoikamata miguu yako, maana yake wanazuia ili usiende, ili usikanyage, ili usimiliki, ili usitawale. Na kuyaua maana yake mapito yake yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo zangu za miguu yangu. Unaona, huyu ni Ayubu akitoa taarifa za mambo ambayo walikuwa wakimtendea au wakimfanyia wale maadui. Kwa hiyo maisha yako yanaweza yakapindishwa au yakachepushwa au yakaharibiwa kwa sababu ya nyayo za miguu yako. Watu wengi wamelogwa na wanaloga kupitia nyayo za miguu yako. Mbali na kwamba vitu vyako ambavyo unavitumia katika matumizi yako ya mwilini, matumizi yako ya chakula, matumizi yako ya ibada na kadhalika, vinaweza vikachukuliwa vikafanyiwa uchawi au ushirikina, lakini misingi inayoweza kuharibiwa na ikaharibu maisha yako na mfumo wa maisha yako ni nyayo za miguu yako. Ndio maana lazima tuwe makini kuombea nyayo za miguu yetu.
Watu wengi wanaombea mikono, na huwa kuna masomo mengi ya kuombea macho, kuombea masikio, kuombea kichwa, kuombea mikono, kuombea kinywa, lakini wanasahau kwamba msingi wa kusimamia ni nyayo au miguu ya mtu. Na ndio maana tunaona Daudi anatoa statement juu ya watu wabaya ambao ni wachawi, wanaomuotea, wanaomfuatilia, wanaopanga, wanaojificha, wanaozunguka na kusema. Ndio maana hutakiwi kuvuavua viatu mara kwa mara. Ukivua viatu ukakanyaga mahali, watu wabaya ukimbia kwenda kuokota mchanga mahali nyayo za miguu yako zilipokanyaga. Na ndivyo alivyomfanyia Daudi, na ndivyo alivyomfanyia Ayubu. Waitia miguu yangu katika mkatale. Mkatale ni mti uliosimikwa kwa niaba ya kufunga mnyororo. Mkatale ni mti uliosimikwa kwa niaba ya au kwa ajili ya kufungia mtu mnyororo, ndio unaitwa mkatale. Na wakishafunga miguu ya mtu, wanayaua mapito yake. Kuyaua maana yake ni kuzoa nyayo za miguu ya mtu kupitia mchanga uliokanyagwa. Alafu anasema wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Kwa nini? Kwa sababu ili waweze kufanya ulozi, waweze kufanya manuizo, waweze kufunga miguu ya mtu, waweze kuharibu maisha ya mtu kupitia matamko. Wanapoviaua au wanaposhika miguu yako, utamka maneno. Yale maneno ndio uchawi. Angalia vitu vingi ambavyo vinaharibu maisha ya mtu ni maneno yanayotamkwa katika kubomoa. Tunapozungumzia misingi ya maisha yako haionekani, lakini katika ulimwengu wa mwili misingi hiyo ipo, na katika ulimwengu wa kiroho misingi hiyo ipo. Na ndio maana watu huinenea misingi ya mtu, nyayo za mtu, miguu ya mtu, ili kuweza kuharibu maisha yake. Kama nilivyosema, mikatale ni kitu kinachofunga au cha kufungia. Watu wanaweza wakazichukua nyayo zako na kuzifunga ili wewe usifanikiwe. Angalia wewe mambo yako jinsi ambavyo usogei, kila unachokifanya kinaendelea kuwa kimesimama, una stuck biashara yako, na inategemea maisha yako na mahusiano yako na watu. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana katika maneno, kujibizana na watu, tabia yako na mwenendo wako, mahusiano yako na watu. Na kama wewe ni mtu ambaye unapenda kujichanganya, miguu yako haitulii huko kwa watu mara pale mara pale, maneno yanaweza yakanajisi maisha yako na yakasababisha watu wakufunge. Wanakufunga si kwa sababu wewe ni tajiri au wewe umefanikiwa sana, la hasha, ni kwa sababu wachawi huwa hawakati tamaa na hawachoki. Na kwa nini hawachoki? Ndio maana utakuta mambo yao siku zote ni kufuatilia nyendo maisha ya mtu. Ndio maana hutakiwi wewe kujichanganya kwenye vikundi vya watu ambao hamna kariba moja na wala hamna imani moja. Ni muhimu sana kujiambatanisha na watu walioamini ambao watakushirikisha neno la Mungu kuliko kujichanganya na watu wa ulimwengu ambao wao wanafikiri mambo mabaya juu yako. Kwa hivyo tunaona wanafunga miguu ya Ayubu kwenye mikatale. Tunaona Daudi wanaziangalia nyayo zake wakimuotea nafsi yake. Umeona, nyayo na nafsi ni vitu ambavyo viko pamoja. Maana yake miguu inawakilisha nafsi na wanaiotea nafsi hiyo ili waweze kuiteka. Kuna somo la kuikomboa nafsi ni la muhimu sana ili uweze kujua jinsi ambavyo vitu hivi katika ulimwengu wa roho wa kishirikina unavyofanya kazi, ya ulimwengu wa giza unavyotenda kazi ili kuweza kukuharibia. Kwa hivyo wanachukua vitu kimwili na baadaye wanaanza kuvinenea maneno mabaya au wanavitamkia maneno mabaya ya uharibifu.
Kwa hiyo wakishachukua nyayo zako wanazifunga ili usifanikiwe. Sasa angalia mafanikio yako na nyayo zako. Angalia jinsi ambavyo mafanikio yako yalivyodorora au yalivyokufa kwa sababu wamekwisha teka miguu yako na mapito yako na njia zako. Kila unachokifanya au unachokipanga ni lazima kiharibike kwa sababu umefungwa kwenye mkatale, na kuna maneno yanayonenewa kila siku zile nyayo za miguu yako. Maana yake ni watu wanaopeleka laana juu ya miguu yako. Mtu akitaka kukuharibia ni kukunenea maneno mabaya yasiyofaa na kunenea miguu yako ili upotoshwe. Mapito yako yote wanaweza wakayaua, na mipango yako yote ya mafanikio inaweza ikateketea kabisa ili usifanikiwe. Kuna familia zingine ambazo toka mwanzo wa kuumbwa dunia hazijawahi kufanikiwa mpaka milele yote, mpaka watu watakapokumbuka na watakapoweza kulielewa neno la Mungu kwamba lina msaada na Mungu yupo tayari kuwatoa kwenye vifungo na maangamizo yao ambayo yamewekwa na maadui zao. Tunaona mapito yakishaauliwa. Kuyaua kama nilivyosema ni kuchota miguu, kuchota nyayo, kuzichukua na kuzifunga na hatimaye kuzinenea maneno mabaya au kutamka maneno mabaya. Wanaandika na kusemesha nyayo za miguu yako ili usifanikiwe. Kwa wana wa Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Angalia, kuna vitu vingi ambavyo wanaombesha waombaji. Vile vitu unavyovifanya katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho pia vinafanyika na vina athari kubwa. Kwa mfano, mtu anapokuambia shika miguu, fanya hivi, mwaga chumvi, weka kwenye miguu, mwaga chumvi kwenye nyumba yako, fanya hivi, fanya hivi, ni maagano hayo unayafanya, na ni maagano ya kipepo ambayo yatakuja kuleta athari kesho. Bila wewe kutambua unafanya, kumbe ni ushirikina unafanya. Na unapofanya ukitumikia nguvu za giza na ukichanganya jina la Yesu, kuna uharibifu mkubwa sana kwenye maisha yako. Kwa lazima vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa mwili, maana yake vimeasisiwa katika ulimwengu wa roho ambao unasababisha uharibifu wa misingi ya maisha yako. Sisi hapa tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Hatuhubiri vitu vingine na wala hatutumii vitu vingine kwa ajili ya kuaminisha watu. Kwa hiyo misingi yako imeharibika. Ndio maana unaamini katika vitu, unaamini katika ushirikina, unaamini katika uganga, na uganga mwingi unafanyika kupitia mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanakiaminishwa watu. Nilikuwa nafundisha nasema hakuna kitu kibaya kama doctrine, mafundisho. Mtu anaanza kutabiri, mtu anaanza kutoa unabii, kitu ambacho hakina msingi wa neno la Mungu. Misingi imeharibika. Na watu wanaamini katika ushirikina, hawaamini katika Mungu anataka nini, wafanye nini ili waweze kufanikiwa kwenye maisha yao. Tuone Ayubu sura ya 33 mstari wa 11. Unitia miguu yangu katika mkatale, na mapito yangu yote uyapeleleza. Kumbe wanapokufunga wanafunga ufahamu wako. Anapozungumzia nyayo, anapozungumzia miguu, ni ufahamu ulioko katika miguu juu ya kila ambacho Mungu alikisema au alikitamka, ili uweze kutumia miguu yako kwa ajili ya kutiisha na kutawala. Kama miguu yako itafungwa, maana yake ufahamu wako wa rohoni umefungwa, na mapito yake yote huyapeleleza. Ndio maana watu wanachunguza nyendo zako. Kuna watu wanaijua gari ya Mwemezi mji mzima, yaani kazi yao ni kufuatilia Mwemezi amepita wapi, ameenda wapi, amesimama wapi. Ni wale watu ambao wanapeleleza mapito.
Na wapigwe upofu kwa jina la Yesu, maana hawajapewa kazi ya kuchunguza maisha yangu. Kupitia ardhi ambapo ndipo nyayo zako zinapokanyaga, Shetani anaweza akafunga watu mafanikio yao yote bila kujua kwamba ardhi ina umuhimu sana kuitamkia na kuiamuru. Maana yake sisi tumepewa ardhi ili tuitiishe na tuweze kuitawala. Ingawa tumezaliwa au tumetokana na mavumbi ya ardhi, ambao ndio msingi unaootesha au unaomeza, unaofanya vitu vimee au viote au vichipuke kutoka kwenye ardhi hiyo. Sasa twende mbele kidogo tuone maisha yako yakiwa misingi yako imeharibika, yanapindishwa au yanachepushwa. Kuchepusha maana yake ni kukutoa kwenye njia sahihi ambayo uko mbele ndiko Mungu alipokusudia uende, lakini unachepushia njia. Kwa mfano, ukikuta kibao kinaelekeza njia ya kwenda Ushetu, ukafika hapo Lumambo, kile kibao baada ya kuelekeza Ushetu ni kusini magharibi, kinaelekezwa kaskazini mashariki. Kwa hiyo mtu anapokuja labda ni mgeni, anasoma kile kibao, anaona kimeelekea kaskazini mashariki. Kwa hiyo inabidi arudi Mongoro, aende Mongoro. Akifika Mongoro anaanza kuuliza, hivi nimeshafika Ushetu? Wanamwambia huku uliko kuja umekosea njia. Anasema nimekuta kibao kimeonyesha huku. Kama alikuwa ni mtaalamu wa kusoma habari za jiografia, anaweza akaangalia kwenye compass. Kuna kitu kinaitwa compass ambayo inaonyesha kaskazini mashariki, magharibi iko wapi na mashariki iko wapi, ndipo urejea sasa kurudi na kuangalia wapi alikotokea ili aweze kugeuka. Kwa maisha yako yanaweza akachepushwa, kibao kikageuka. Wanasema mageuza kibao. Kibao kikigeuzwa au kinaweza kikaelekeza Ushirombo, ukaenda mpaka ukafika Masumbwe, hujaiona Ushetu, kumbe Ushetu iko karibu tu hapa kilomita 40. Kila mwanadamu katika maisha yake hapa duniani, mbali na mwisho wake, bado anayo hatima ya maisha yake Mungu aliyoweza kumkirimia, na Mungu anaonyesha kumjali, Mungu anaonyesha kumlinda, Mungu anamuonyesha kumtunza, Mungu anamuonyesha kumlisha na kuhakikisha lile ambalo analisumbukia kwenye maisha yako kila itwapo leo lisiweze kumhangaisha. Na watu wengi hatima zao zimepindishwa au zimechepushwa na yule muovu. Vile vibao vya maisha yao vinavyoelekeza njia ya kuelekea vimegeuzwa. Kama nilivyokuwa natoa mfano, kibao cha kuelekea Ushetu kinaelekezwa Mongoro mashariki. Kwa hiyo unaenda sasa, wewe unarudi Mongoro baada ya kurudi kusini magharibi ambako ulikuwa unaelekea. Kwa hivyo unajikuta unaendelea kuwa na maisha ya kusumbuka. Biblia inasema tusisumbukie maisha yetu. Kusumbukia maisha yako maana yake maisha yako na misingi ya maisha yako imeharibika. Kila itwapo leo mwanadamu anasumbuka, anatafuta majibu au majawabu ya matatizo alionayo. Na bila wewe kujua au kwa kutokujua, lakini ukakosa msaada katika maisha yako. Na kupitia somo hili nataka niweze kukurudisha katika ile hatima yako iliyochepushwa au iliyopindishwa kulingana na misingi yako ya maisha iliyoharibika. Hatima katika maisha ni nini? Hatuwezi kujifunza hapa bila kujua maana ya kile kinachoongelewa Kuhusu hatima. Hii ni hali au uwezo wa mtu kufikia katika mipango na malengo yake kama alivyoiona au alivyoweza kupanga moyoni mwake. Kila mwanadamu anayo malengo, anayo mipango ya maisha yake, na ni ule uwepo wa uhai wake wa kiumbe chochote ambacho kiko chini ya jua na kinatarajia kufikia mwisho wake. Sasa uhai wako unaambatana na mahitaji yako ya kila siku, na ndio huo uhai wako uweze kuendelea ili uweze kuwepo na kuweza kufikia kusudi la Mungu alilokuwa amelipanga juu ya maisha yako. Kila kiumbe chenye uhai kina mahitaji yake yanayohitajika kila itwapo leo. Na ukiona wewe ni mtu wa kusumbuka, kuhangaika, kuwaza juu ya chakula, kuwaza juu ya mavazi, kuwaza juu ya maisha, ni kweli tunatakiwa kuwaza, ni kweli tunahitaji kufikiri, ni kweli tunahitaji kufanya kazi, lakini sio kusumbukia mkate, kusumbukia kibaba, kusumbukia ugali, kusumbukia mboga na kadhalika. Kwa hivyo uhai wa kila mtu una mahitaji yake yanayohitajika. Hiyo ndiyo inayofanya mipango iwepo ili kuweza kuifikia ile hatima. Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Haya ndiyo maandalio ya moyo, ni mipango yako, ni hatima yako. Ni muhimu sana uweze kukumbuka moyoni ndiko Roho wa Mungu anapopaswa kukaa. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokaa ndani ndiko karakana ya kuunda vitu na kila unachokitaka kiweze kutokea. Watu wengi wanadhani vitu vinatokea baada ya kutengeneza kwa mikono. Kumbe vitu vinaundiwa ndani ya mtu. Nilikuwa nazungumza kwamba mtu ana uwezo ulioko ndani. Uwezo ni nguvu zilizoko ndani moyoni, na ndiko kuliko na karakana ya kuunda vitu. Let's say mtu anapozungumzia habari ya gari, gari kama gari haikuwepo, ilitokana na wazo ambalo lilitoka kwenye karakana ya moyo. Jinsi ya msingi wa mtu aliyeunda gari alivyowaza na alivyoona moyoni mwake kulingana na maandalio ya moyo na jinsi alivyoweza kumshirikisha Mungu ambaye ndiye msingi wa kwanza wa kila mafanikio ya mwanadamu. Ndio maana mtu huyu aliyekuwa na wazo na ndani ya karakana ya moyo wake aliweza kuunda gari kwa kumshirikisha Mungu ambaye analeta majibu ya maswali yako. Wewe unaona nini? Kuna somo niliwahi kufundisha mwaka 2016, unaona nini? Kuna watu wengi ambao hawaoni. Kwa hivyo wamebaki hivyo hivyo, wanatembea kama vipofu, wanasubiri chakula cha mchana au wanywe chai saa 4, na wakisha kula kunywa chai ya saa 4, wakala ugali wa mchana saa 7, na jioni wale walale saa 2 usiku wameisha lala, wanakoroma mpaka asubuhi na hawajui kinachoendelea. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hivyo kama misingi yako imeharibika, maisha yako yatakuwa yamepindishwa na wala hutakuwa na maandalio yoyote moyoni. Kama nilivyosema ya kwamba moyoni ndiko kuliko na karakana ya kuunda vitu. Kitu chochote unachokitaka kiweze kutokea kwenye maisha yako, ni lazima moyo wako uwe na kitu unachokiona. Macho hayaoni haya, kinachoona ni moyo. Mtu akipofuka moyoni, macho ya mwili hayawezi kuona. Ndio maana unatakiwa uwe na macho ya moyoni au macho ya rohoni ili yasababishe hizi goroli ziweze kuleta taswira, image ya vitu ambavyo unataka kuviunda. Na kama unataka kuunda kitu au kitu chochote kitokee kwenye maisha yako, ni lazima kuwepo na maandalizi. Anasema maandalio ya moyoni ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Hapa tunachokiangalia ni mahusiano kati ya mwanadamu na moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu ndio unaoweza kuleta image kutokana na mbingu iliyoweza kuuasisi maisha ya mtu huyu ambaye tayari ana maandalio ya moyoni na kuna kitu ambacho atakitamka. Ndio maana anasema jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Tunapozungumzia habari ya nyayo, tunapozungumzia habari ya nafsi, tunapozungumzia habari ya nafsi, maana yake ni moyoni ndiko kuliko na karakana, ndiko kuliko na mawazo na ndiko kuliko na maamuzi. Kwa hivyo huyu mtu ambaye yuko chini ya mamlaka ya kiungu au yuko chini ya Mungu, anatawaliwa na Mungu, kila anachokiona pia atakitamkia au atakinena kiende mbele za ule ufalme ambao unatawala misingi ya mafanikio ya huyu mtu, na baadaye ataona majibu ya kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hivyo karakana ya moyoni inaweza ikatengeneza kitu chochote kiweze kutokea, ikitegemea ni maandalizi gani uliyoyawaza. Kama unawaza mambo mabaya, hata mwizi huwaza, ufikiri na ufanya maamuzi ya kwenda kuiba au kuvamia, na matokeo ya kile anachokifanya huzaa kile alichokiwaza, alichokifikiri. Kwa hivyo tunaona maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe mwanadamu, misingi yako ni ipi? Kama msingi wako ni mbovu, huwezi kuwa na maandalizi yaliyo bora zaidi kwenye maisha yako. Kwa hivyo nimesema kwamba ndani ya moyo ndiko kuliko na Roho wa Mungu, na huyu Roho wa Mungu ndiye anayepeleka mawasiliano katika kiti cha enzi cha Mungu ambaye ni mtawala wa mtu au wa mwanadamu. Na mwanadamu kama maandalizi yake ni mabovu au mabaya, matokeo yake yatakuwa mabaya. Kwa mfano, kuna kama nilivyosema, mtu anawaza juu ya gari na baadaye anamshirikisha Mungu, anampa uwezo wa kuunda gari, uwezo wa kufanya vitu. Chochote unachokitaka hapa duniani kinaweza kikatokea. Na nimesema mwanadamu anao uwezo ulioko ndani ya moyo wake, au anazo nguvu zilizoko ndani yake. Inategemea ni ufalme gani unaokuongoza au unaokutawala na unaotawala misingi yako, ili isiweze kuharibika na vitu unavyovitaka vitokee viweze kutokea kwenye maisha yako. Kitabu cha Petro ni waraka wake kwa watu wote. Ile Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, tunaona mtume Petro anaelezea kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kumbe ndani ya mtu anapoweza kumjua Mungu, uweza wa Mungu umekwisha tukirimia vitu vyote. Je, wewe unajua kwamba uweza wa Mungu umetukirimia vitu vyote kwa kumjua yeye? Na Biblia inatutaka sana tumjue, na tukishamjua tunakuwa na amani na Mungu. Na tukishampata Mungu, maana yake yeye ni amani, na hiyo amani itasababisha tuwe na mawazo sahihi juu ya vile vitu ambavyo tunataka vitokee au vitendeke, vinatokea au vinatendeka pasipo shaka. Kwa hivyo tunaona uungu wake umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, ili tuwe na kiasi katika mambo yote ambayo tunayahitaji, tukitegemea Mungu na tukitumaini Mungu katika yote yale ambayo tunayoyatarajia kutoka kwake. Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Jumapili nilisema mtu aliyeokoka ni lazima uonekane utukufu wa Mungu. Misingi yako ikiharibika, sio rahisi utukufu wa Mungu ukaanza kuonekana. Mafuta hayataonekana, ung'avu, nuru ya Mungu haitaonekana kwenye maisha yako. Utaonekana umefifia, maana yake nyota yako imefifia, taa yako imezimika, haina mafuta, kwa sababu hauna connection.
Niliwahi kufundisha somo linaitwa Divine Connection. Manake kama una divine connection, haya yote unayosumbukia yanakuwa ni bure tu, ni ubatili. Lakini kama wewe chanzo ni Mungu, misingi yako ni Mungu, kila utakachokiumba kitatendeka au kitaonekana. Kwa hiyo Mungu ametukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa. Kila kitu kiko ndani yako. Watu wengi hawajui, wanafikiri vitu viko nje. Fedha haziko nje, mali haziko nje, uzima hauko nje, uzima uko ndani ya mtu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu uliyemtuma. Kwa hivyo tunapomjua, maana yake tayari vile vitu alivyotukirimia tunaanza kuviona, kwa sababu tumemjua aliye mwanzo wa kila kitu tunachokihitaji kwenye maisha yetu. Neno la Mungu linamaanisha kuwa uwezo wa Mungu umetupatia vitu vyote. Hakuna kitu chochote ambacho hauna. Mwanadamu anadhani vitu viko Ulaya. Mimi huwa nashangaa sana watu wanadhani kwamba kwenda China ndiko kuna majibu. Leo dunia imekuwa kijiji. Mimi sihitaji kwenda China. Ninahitajika kununua kifurushi cha shilingi 5,000, nikapata GB 2.5, nikaingia kwenye mtandao, nikataka chochote, nikalipa kupitia mtandao, nikaletewa vitu kupitia mtandao. Jaribu tu. Maana yake tuna free access ya kufika China bila kupanda ndege. Labda kama kuna kikao unataka kwenda au kutembea, lakini kama unahitaji vitu uhitaji kupanda ndege. Sio lazima uende China, sio lazima uende Marekani. Sisi tumeagiza vyombo hapa vya redio, hatukwenda Canada, hatukwenda Marekani. Vilikuja. Kwa nini? Kwa njia ya mtandao. Unaandika email tu, watu wanaohusika wanaanza kushughulika, wanaanza kupaki vitu, wanakuambia ndege saa fulani itafika, nenda airport kalipie, nenda bandarini kachukue, vitu vimefika. Gari, ukitaka kununua gari leo Japani, uhitaji kwenda Japani kununua gari, na watakushangaa kama unaenda Japani kununua gari, na wala hawatakuuzia. Maana yake hakuna mfumo huo wa mtu na mtu. Leo mifumo imekwisha tengenezwa ya kuhakikisha mahitaji yako yapo tayari. Na nilikuwa nafundisha juu ya mfumo kama msingi ambao unatakiwa usimamie. Ni mfumo gani ambao unakuendesha au unaokutawala wewe? Kama ni mfumo wa Mungu uliotukirimia vitu vyote kwa kumjua yeye, ni lazima ujue mfumo. Kuna watu wengi hapa wameajiriwa lakini hawajui hata mifumo ya kompyuta. Leo kompyuta ikizima, kama hujui namna ya mfumo ulivyo na kitu gani unahitaji, program gani uitumie ili redio iweze kuwa hewani, basi utabungaa bungaa hapo, redio itakaa imezima, kwa sababu hujui mfumo wa uendeshaji wa kitu chochote. Na wewe kuna mfumo unaokuongoza. Mifumo ni muhimu sana kuiangalia kwenye maisha ya mtu. Ndio maana msingi ukiharibika, mwenye haki ana cha kufanya. Na maisha yako yakipindishwa, maana yake wewe huna jinsi ambavyo utakavyoweza kutoka. Kuelewa kwamba Mungu ametukirimia vitu vyote, maana yake ametupa bila masharti, ametuneemesha bila masharti, ametupenda bila sababu, ametukirimia vitu vyote kwa kumjua yeye. Unapomjua, maana yake ndio msingi sahihi ambao utakupatia mfumo wa mahitaji yako ya kila siku. Mimi hapa kitu chochote ninachokihitaji leo nitawaza hapa, nitakaa, nitaumba. Nataka mabati ya kuwezeka nyumba yangu, nataka milango ya kumalizia nyumba yangu, nataka sementi ya kupiga plasta. Hata kama havitapatikana papo kwa papo, kwa sababu sichezi tombola wala kamari, lakini ninaamini mfumo ulioniasisi, ulionitengeneza na umeniruhusu nijenge nyumba, lazima nyumba itakamilika tu. Hata kama kuna wachawi wanalala, wanaloga, wanachunama, wanafulama kwamba nyumba ya Mwemezi isiishe, itaisha tu, itaisha, kwa sababu mfumo ule hauwezi kupingwa Na mfumo mwingine ambao hauna nguvu juu ya kuingilia maisha yangu. Kwa hiyo misingi yangu nimeijenga kwa Mungu. Anasema Mungu ametukirimia vitu vyote kwa kumjua yeye. Kwa hiyo mimi namjua aliyenileta Kahama. Ndio maana mimi sipendi kuchangamana na watu ambao hawahusiani na masuala yaliyonileta. Kama mimi nimeletwa kwa ajili ya kukomboa roho za watu, hajanileta ili nifanye vitu vingine ambavyo havinihusu. Sitaingilia kwenye maono ya mtu na wala sitajihusisha na maono ya mtu. Lakini kama Mungu amenileta hapa kwa ajili ya watu au kwa ajili ya mtu, nitashughulika na watu ambao Mungu amenipa ili niweze kuwasaidia. Kwa hivyo tukishamjua, maana yake vile vitu tulivyokirimiwa tutaviona. Ni sawa sana watu wasiomjua Mwemezi, wanapomjua Mwemezi ndio wanaridhika kwamba kumbe ndio huyu aliyetuombea, na wanazidi kujenga imani zaidi kwa Yesu ambaye aliyewafungua. Na kama hawanioni bado watu wanaendelea kuwa na mashaka, maana yake hawanijui. Hata kila ambacho ninakitoa kwao ni lazima waweze kujua huyu ambaye anakitoa ni nani. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu ametupatia vitu vyote kwa kumjua yeye. Kumbe hapa tunapata kujua ya kuwa ni mapenzi ya Mungu tuwe na vitu vyote, sio nusu nusu. Juzi ile nilikuwa nasema wewe hujaumbwa kwa ajili ya kibaba, hujaumbwa kwa ajili ya kutaabika. Unakula chakula ambacho hakina mafuta. Kwa mfano, misingi yako ikiharibika, utaambiwa na madaktari usile chakula chenye mafuta, usile sukari. Sukari yale nani? Mafuta atumie nani? Usile nyama nyekundu, kula samaki. Nyama za nani? Mungu ameweka ng'ombe au mbuzi. Tuna nyumbu, tuna swala, tuna tandara, tuna pofu, tuna kongoni, tuna nyati na kadhalika. Wanyama wazuri. Tuna tai, tai aliwi. Tuna kanga, tuna kware, tuna kuku. Vyote hivi Mungu ametukirimia, ametupa tuvitumie. Sasa kama wewe unawekewa masharti, maana yake misingi yako imeharibika. Kaka yangu aliugua kisukari, alikuwa na shamba ambalo anakata mikungu ya ndizi karibu kila mwezi, lori linapelekwa Mwanza. Sikuona pesa zile ziliishia wapi. Alikuwa anaishia kununua insulin. Chai anaweka tule tudonge twa insulin tudogo. Hanywi chai anakunywa chai ya maziwa, anaweka mle kidogo, na maziwa yasiwe na mafuta, lazima yawe skimmed, yatolewe mafuta. Chakula ndizi zinaliwa zile changa zenye ukakasi, eti zisiongeze sukari. Kwa aliishi kwa shida, akakonda mwanaume. Amejenga nyumba yake mpya, amehamia mle ndani kwenye nyumba yake, anajua sasa nitakula maisha. Ametengeneza shamba lake na watoto wake na wajukuu, lakini mwisho wake alikufa kwa kisukari. Manake aliwekewa masharti, akadhani yale masharti ndio yatakayomkinga. Kuna watu wanatembea na vipimo vya kisukari kwenye vidole kama kasaa ka electronic wanakaweka kwenye kidole ili hawa wanaangalia sukari imepungua au imeongezeka. Utakufa tu. Kwa hivyo misingi yako inapoharibika kwa sababu ya kutokumjua Mungu na kujua vitu ambavyo umekirimiwa, kwamba afya ni baraka, kula vizuri ni baraka, kulala vizuri ni baraka. Unaweza ukasema Mwemezi, we mbona una nyumba kubwa, we mbona una vitu vingi, una makochi, una nini? Hivyo ni vitu vidogo ambavyo haviwezi kuchangia maisha yangu yawe bora. Mimi mawazo yangu yakiwa bora na nikawa na karakana ya kuunda vitu vilivyo bora, nitakuletea kitu kilicho bora ili wewe unufaike. Mimi ninafurahi ninapoona wewe unanufaika. Ninafurahi kukuona wewe umetoka katika hatua hiyo. Maisha hayo ya ujima unayoyaishi, maisha yasiyokuwa ya imani, ya kutokumjua Mungu ambaye hayakuelekezi baraka zako ziko wapi, hayakuelekezi mafanikio yako yako wapi. Watu wengi ni kweli wanafanya vitu vikubwa, wanajenga majengo, wanajenga masheri petrol station, wanajenga magorofa, wanakuwa na maduka makubwa, lakini ukienda kuangalia chakula wanachokula, wamewekewa masharti. Wanakunywa uji wa chumvi au na chumvi, anaambiwa kabisa usile na chumvi.
Biblia inazungumzia habari ya chumvi kama uponyaji. Chumvi inatia ladha. Kama wewe unashindwa kula chumvi, unashindwa kunywa sukari, unashindwa kula vitu vitamu, na Mungu amevileta, amekukirimia wewe ili uweze kuvitumia, kwa sababu misingi yako imeharibika. Kwa hivyo ili tuweze kuwa na vitu vyote na uwezo huo na uweza huo wa Mungu umeshatupa tayari kila kitu kitupasacho kuishi. Kuna watu maisha yao yanawachanganya hadi wao wenyewe wanashindwa kujielewa kwa nini wanaishi duniani, na inawapelekea hata wengine kuanza kumwambia Mungu, bora mimi nife. Na kuna mtu mmoja aliwahi kusema, natamani ardhi ingepasuka nijifukie au inifukie. Na alishafukiwa tayari kwa kukiri kwake, na leo hatima ya maisha yake imeharibika, na haelewi na wala hajielewi na wala hawezi kurudi akaja kwa Mwemezi akamwambia, Mwemezi, ninaomba unitamkie neno la rehema. Unasema kwani we Mungu? Lakini Biblia inasema mheshimu sana mzee mwenye mvi. Ni kweli mimi ni kijana wa miaka 17, lakini kichwani nina tuasili twa mvi. Hiyo mvi tu, hizo mvi ni lazima uziheshimu. Maana yake humu kuna busara na hekima ambayo inaweza ikakusaidia maisha yako yasiharibike. Ndio maana nipo hapa na kufundisha usije ukaenda njia nyingine ambayo sio Mungu amekutengenezea. Kwa hiyo watu wengi maisha yamewachanganya. Ukijichanganya unachanganyikiwa. Na watu wengi wamejichanganya, wamechanganyikiwa na hawajielewi, na wamepelekea kukata tamaa. Yawezekana wewe ni maskini wa leo, lakini unatakiwa ujue pia Mungu hakuiti wewe maskini, bali anakuita jina jipya ambalo lina hatima ya maisha yako njema. Japo inasikitisha sana kwa yule mtu anayesema kwamba eti Mungu amekubali aishi hivyo na amekubali matokeo ya yale maisha anayoyaishi. Si mpango wa Mungu wewe uishi maisha ya kutaabika. Wala Yesu hakuwa maskini kama vile watu ambavyo wanadhani. Watu wengi wamekaririshwa kwamba Yesu alikuwa maskini. Kama Yesu alikuwa maskini, uwezo wa kulisha watu 5,000 aliutoa wapi? Uwezo wa kumwambia Petro, nenda baharini, samaki atakayozuka wa kwanza, toa dinari moja, lipa kodi ya kwangu na ya kwako, aliutoa wapi? Yesu alikuwa na uwezo. Alikuwa na uweza, sio uwezo. Uwezo ni kwa mwanadamu, uweza ni kwa Mungu. Usikaririshwe mafundisho manyonge. Ukipewa maamri na matisho kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi, ndipo Mungu atakusikia, Mungu atakuona. Mungu analiangalia neno lake. Je, maandalio ya moyo wako yameweka nini? Umewekeza nini? Biblia inasema kila mtu akipandacho ndicho atakachokivuna. Wewe umepandikiza nini? Umepanda nini? Maana ya kupanda ni kuwekeza. Umewekeza nini moyoni mwako? Na hapa ndicho ninachokitafuta, ili vile vitu ambavyo havina faida usiviwekeze kwenye moyo wako, na wala visibebe nafasi ya Mungu au ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Sikiliza Warumi sura ya 8 mstari wa 29 na 30, lakini tuanzie mstari wa 8 wa 28, anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Kwa nini aliwachagua tangu asili? Wafananishwe na mfano wa mwana wake, yani Yesu, ambaye yeye alikuja kama tajiri, kama mkombozi wa ulimwengu, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Yeye ndiyo mtangulizi wa hatima yako na mwisho wa hatima yako. Na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Tuliona mwenye haki ni nani? Hao akawatukuza. Maana yake wanaoitwa wenye haki tayari wametukuzwa. Kumbe tunaona ya kuwa Mungu amekwisha kuchagua wewe mtu, wewe binadamu, tangu asili, na tangu asili hatima yako inaongelewa na Mungu anayekujua mwanzo mwisho. Sisi tunadhani wazazi wetu wanatujua, kumbe wazazi wetu hawatujui, lakini Mungu anatujua. Na ukisoma mipango ya Mungu juu ya maisha yako, utaona ya kuwa unatakiwa kuishi hivyo unavyoishi kwa kuharibu mimba. Wala sio mpango wa Mungu haribu mimba. Sio mpango wa Mungu matatizo ya ndoa. We kila siku migogoro, kupelekana dawati, kupelekana mahakamani, kupelekana kwa wazazi, kupelekana siku kwenye ukoo na kadhalika. Sio mpango wa Mungu. Mateso na umaskini sio mpango wa Mungu. Au kutofanikiwa sio mpango wa Mungu. Magonjwa, maradhi, mateso ambavyo vinakusumbua sasa sio mpango wa Mungu. Na wala Mungu hajakuumba ili uumwe, ili uugue. Ulizaliwa ukiwa mzima mkamilifu kabisa, lakini adui anajaribu kupindisha. Kukataliwa katika jamii sio mpango wa Mungu. Kuwa na nuksi, mikosi sio mpango wa Mungu. Kuwa mshirikina, mchawi sio mpango wa Mungu. Kwenda kuoga mchana barabarani sio mpango wa Mungu. Kwenda kuoga kwenye mabwawa uchi, ukatoka uchi kwenye mabwawa uende nyumbani ukiwa uchi unadhalilishwa, sio mpango wa Mungu. Kuzika kondoo umemkata masikio sio mpango wa Mungu. Kuzindika nyumba yako sio mpango wa Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hapo umegota. Siku zako za mwisho ni hapo umegota. Unabeba kuku, unaambiwa peleka kuku mweupe, unaenda unamtafuta, si unamnunua wapi, gulioni si wapi, unampeleka kwa mganga, alafu anamchinja, anaangalia maini ya yule kuku na alivyokuwa anarukaruka, alafu anaanza kukutabiria unafanana na maini. Alafu anachukua ile damu anachanganya na damu yako, anakuchanja, unafanana na kuku. Angalia maisha ya kuku yalivyo ya kuhangaika. Watu wana maisha ya kuku. Leo usiwe na maisha ya kuku ya kuhangaika. Kuku kila siku anatafutaga nini? Nenda kamchinje, utakuta kwenye ile nini ile wanaita nini kile ile firigisi, kumejaa mchanga. Baada ya kula vyakula kumejaa mchanga. Na wewe umekula, unakula vitu ambavyo ni vya kutafuta kuhangaika, mwisho utakula mchanga. Utakula mawe. Usile mawe. Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Hivyo mwanzo mwisho Mungu anakujua, Mungu anakujali, Mungu anaijua hatima ya maisha yako iko pale pale. Na inawezekana ulitakiwa kuwa mbali sana kiroho kuliko ulivyo sasa. Ingetakiwa uwe mbali kimwili kuliko ulivyo sasa, ila hatima yako imeibiwa, imechepushwa na yule muovu kwa maslahi yake. Ndio maana unakuta watu hawajui, anaamka asubuhi anaanza kuhangaika. Kuna kijiji kule Bagamoyo, ukitoka Chalinze njia panda, unatoka panaitwa Msato, ukienda mbele pale kabla ya daraja la Ruvu panaitwa Kihangaiko. Na ukiangalia wenyeji wa pale, wako Wanyamwezi wako pale, wako Wamasai. Wenyeji wa pale walishahama, walipaacha pakaitwa Kihangaiko, wakaacha mashamba yao, miembe yao. Paliitwa Kihangaiko kwa sababu watu walikuwa wanahangaika, hawaoni kile wanachokilima. Ardhi ikawa dume. Unajua ardhi dume huwa haizai. Ardhi inazaa vitu vya hovyo. Akaingia Mnyamwezi aliyeokoka pale, akapanda migomba, akapanda bustani ya mchicha, akafuga ng'ombe, akafuga kuku, akapabadilisha. Panahitajika mtu mwenye fikra Ambaye anamtumia Mungu kwa ajili ya kuzalisha. Maana yake misingi ya mtu ikiwa sahihi, ikiwa imara, ataona hata mahali panaitwa kiangaiko, utaenda pale, utahangaika, utakula matunda ya maisha yako. Na kuna mambo makuu na makubwa ambayo Mungu anakuwazia katika maisha yako, lakini hayajakamilika kwa sababu njia uliyotakiwa kupita imekwepeshwa au imechepushwa. Wamedivert kwa lugha ya Kiingereza, diversion. Unapita pembeni kwenye makorongo makorongo, ile lami unaiacha, unaanza kupita kwenye mashimo. Na kwa sababu ya muda, nafikiri.